Bado naendelea na kumshukuru Mungu. Amekuwa kimbilio, amekuwa tegemeo katika maisha yangu. Amekuwa Mungu ambaye si wa kawaida katika maisha yangu. Kwa sababu mahali Mungu amenitoa, siwezi nikatolewa na mama yangu, siwezi tolewa na baba yangu, siwezi tolewa na yeyote ambaye ako na nyama na damu, bali nimetolewa na Mungu asiyeonekana. Mungu anaonekana kiroho, Mungu anakaa katika mlima wa Sayuni, Mungu ambaye anakaa na malaika wengi, Mungu ambaye anatutazama kila wakati, Mungu ambaye aliniahidi ya kwamba yeye halali wala asinzii. Huyo ndio Mungu ninayemtambua. Na huyo ndio Mungu na siti kusema Mungu ni Mungu. Hata muharibu neno la Mungu namna gani, hakuna siku hatakuwa Mungu. Atakuwa Mungu milele. Kumbuka Mungu alikuamsha, ukasimama, ukatembea, na bado akakupea hizo nguvu za kumudhihaki. Kumbuka wewe mwenyewe unalia ukisema hakuna Mungu, na uko na viungo zote za mwili wako, lakini unasema hakuna Mungu. Na ule Mungu akawa mvumilivu katika kitabu cha Naumi 1. Maandiko inaniambia kwamba Mungu wangu sio mwepesi wa hasira. Na ndiposa unaona anatuvumilia, lakini bila anatuvumilia bado tunaendelea na kumudhihaki. Kumbuka alikupatia macho kutoka kusaliwa, ukaona inji. Hiyo macho ambaye alikuwa na uwezo wakati unamudhihaki aisime, lakini bado macho yako inaona ukiendelea tu na kumudhihaki. Kumbuka tangu usaliwe na Mwenyezi Mungu alikupatia mikono, akakupatia miguu, na unamudhihaki, unaenda na hiyo miguu unafanya mambo machafu, lakini Mungu hata hajafikiria kuikata ama isime ukuta, hata haiwezi ikafanya kazi. Ni nani aliye mvumilivu kama Mwenyezi Mungu? Ni nani ambaye ako na upendo wa kipekee kama Mwenyezi Mungu? Ni nani? Mungu ambaye amekupatia akili. Unawaza, badala uwaze Mwenyezi Mungu, badala uwaze mema yake, badala uwaze mahali Mungu amekutoa, badala uwaze Mungu, wewe unaanza kuwaza mabaya. Unaanza kuwasia mwingine hata kumuua, unaanza kuwasia mwingine kutokuendelea. Na ndiposa maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya 53 mstari ni wa 55 mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Anasema vile inji na mbingu zimetengana, hivyo ndivyo mawazo yangu na mwanadamu zimetengana. Kwa nini hatuwezi tukamheshimu Mwenyezi Mungu? Hata mchapue neno namna gani. Naona sasa kwa mitandao watu wanasema hakuna Mungu. Mimi kwa moyo wangu najua kuna Mungu. Na hakutawahi kuwa hakuna Mungu kama ukijua Mungu. Mungu anafanya ulale na anakuamsha ukimudhihaki bado. Huu ni wakati wake Mwenyezi Mungu. Anaenda kujidhihirisha kwa walio wake. Amekupatia watoto hata hawana shida yoyote. Amekupatia wewe mwenyewe, hakuna mahali panakuuma katika mwili wako, lakini uko na ile nguvu ya kuamka na kumdhihaki huyo Mwenyezi Mungu. Hebu jiulize, Mungu anakuona aje? Kwa sababu ukisoma Methali 15 mstari wa 3, maandiko inasema macho ya Mwenyezi Mungu iko kila mahali ikitazama mema na mabaya. Si ati ukifanya haya yote akuoni, anakuona tu. Si ati ukinena haya yote akusikii, anakusikia. Ukisoma katika Isaya 1 mstari Isaya 59 mstari wa kwanza, angalia mkono wake Mwenyezi Mungu si mfupi ati huwezi ukaokoa, wala sikio lake sio nzito ati hawezi kasikia maombi yako. Lakini mstari wa pili unatuambia, lakini dhambi zenu ndizo zimenitenga nanyi. Si ati ako mbali, amejitenga tu atuangalie. Mtu hajaiuliza hiyo swali. Wakati wewe mwenyewe Mungu amekupatia kinywa, ni kwa sababu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kinywa chako unakitumia kutukana mtu mwingine ama kumdhihaki mtu mwingine. Amekupatia mikono, badala hiyo mikono wewe mwenyewe uweze kukusa mtu akiwa pale chini, uweze kumuinua. Wewe unatumia hilo mikono yako kumfinyilia na huko chini. Utaambia Mungu nini? Unamshukuru Mungu ukiwa wapi?
Unamshukuru Mungu ukiwa wapi? Kuna wakati mwingine unamulilia Mungu ni kwa sababu hauna chakula. Lakini kuna mwingine anamulilia huyo Mwenyezi Mungu aweze kumuondoa katika mashini, anakula kwa mashini. Tuendelee na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Ukijua ya kwamba hata kama leo sina, ukisoma kitabu cha Zaburi 30 mstari wa 5, maandiko inasema ya kwamba kilio huja jioni, lakini asubuhi ni kicheko. Leo hii tutakuchekelea. Leo hii tutatumia ile sawati Mungu alitupatia ya kinywa. Badala ya tumtukuse Mwenyezi Mungu, badala ya tuweze kuongea na watu wengine kwa njia ya amani, kazi yetu ni kukuchekelea. Mungu atatumia hicho kinywa tu kusema kweli, Mungu alikumbuka ule dada, Mungu alikumbuka ule ndugu. Kinywa. Tumepewa sehemu za mwili na Mungu, unasifanyisha kazi gani? Ile kazi ambayo unafanyisha viungo za mwili wako, ile viungo Mungu amekupatia, hizo viungo unasifanyisha kazi gani? Miguu yako inatembea ikienda wapi? Mikono yako inatembea inashika nini? Macho yako inatazama nini? Ukisoma Isaya 30, maandiko yanasema ya kwamba yule ambaye anaompendeza Mwenyezi Mungu ni yule ambaye akubali macho yake yatazame mabaya. Lakini unaona wewe ni Mkristo, yale yanaonekana wale wajaokoka, wewe bado uko pale. Alafu unasema Mungu anajua niko na macho na baa kuona. Mungu anasema anaweza sema hiyo macho. Basi umtukuze Mungu kama uoni. Mungu anajua mimi niko hivi na vaa nitazame ile hata kama ni mbaya. Mungu ako na uwezo wa kusima hiyo macho yako. Ndiposa umtukuze Mwenyezi Mungu ukiwa hauoni. Tunabaa tumuogope Mungu. Kumuogopa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba katika Methali 9 mstari wa 10, kumuogopa Mwenyezi Mungu ndio chanzo cha hekima. Na ukiangalia ule mtu ambaye ukiangalia anasema yeye anamcha Mungu, muangalie ako na hekima zaidi. Tumekuwa watu wengine hata hatueleweki, wale wameokoka, wale ambaye wajaokoka ndio wakani. Unatoka kanisani, mnaenda mnakaa mahali kikundi. Tulisoma ya kwamba ya kutii viongozi, unakuta uko pale mnafinya ule mchungaji hata hawezi kujua bila hata kama anafanya dhambi. Mnafaa kwenda kwa makoti na mwambie Mwenyezi Mungu, tunakuomba ukamfungue macho ya kiroho aone ile dhambi ambayo anaitenda, kwa sababu hata mkiendelea na kumkanyanga mtasaidika na nini? Tunamuogopa Mungu lini? Mimi kwa sababu saa ingine nikikanyanga chini huwa nasikia woka, kwa sababu nimekanyanga siku ambaye sikuifanyia kazi yeyote, na Mungu amenipatia hiyo siku kwa mkono wake. Lakini tumechukulia siku hizi ni kama ni kawaida. Tumeitwa ni kwa sababu ya hao wanakondoo. Tumeitwa ni kwa sababu ya kuwatafuta hata wakiwa wabaya. Hakuna mahali pameandikwa kondoo ikiwa mbaya uifukuse. Hapana, uilete karibu na uweze kuiongelesha, iweze kujua ya kwamba mahali ulipo, umuhimu wa hapo mahali ulipo ni umuhimu gani. Lakini unakuta huyu anapigana na huyu, wewe unaingia katikati ni kuweka moto, unaingia hapo katikati ni kuweka moto. Mungu apendezwi na mambo kama hayo. Kwa sababu kitu gani? Kwa mfano, uko wewe ni mchungaji ama wewe ni kiongozi. Hiyo kiongozi, wewe ukiwa kiongozi wa nchi, hiyo nchi kama haina watu, unaongoza nani? Naye nyinyi watu mkiwa mko hapo na kuna kiongozi wenu, mtakaa aje? Angalia wana wa Israeli wakati walikuwa pale jangwani, wakati waliona Musa alienda katika mlima wa Sinai kuongea na Mungu na amekawia, wakafikiria alikufia kwa mlima. Walianza kutengeneza miungu mingine na ndugu yake Aaron, wapate kiongozi wa kuwaongoza. Ni kumaanisha bila nyinyi kiongozi hatuwezi tukakaa. Kwa nini hatuwezi tukaomba? Mungu atuonyeshe njia ambayo tunayekanyanga. Mtu wa Mungu ambaye ni mchungaji, bila huyo mshirika, wewe una kanisa. Kanisa ni watu, nchi ni watu. Kama hakungekuwa na watu, hakungekuwa na dhambi. Na ndiposa tuliitwa tukuje tutangaze dhambi ndiyo hii. Dhambi ilitokana na nini? Dhambi ilitokana na Musa wakati aliweka sheria.
Na sasa kukawa na dhambi. Usiue ukiwa umetenda dhambi. Usisini, ukisini umetenda dhambi. Lakini hizo dhambi zimekuwa ni kama tumevuka ile mipaka ya Musa. Hata sisi watu wa Mungu tunaanza kusifanya. Hata Mungu anafanya, mimi ni mtu nafaa nifanye. Kwa hivyo unashindana na Mungu. Unashindana na Mungu. Huu ni wakati Mungu anaenda kufungua wingu lake na kuadhibu watu wake, na anaenda kushuka na ngurumo ambaye haijasikika. Kwa sababu neno lake Mwenyezi Mungu limeharibika. Hakuna mtu anaamka anasimama na elezea vile Mungu ambaye alimtendea. Hapana, kila mtu anaamka na kujipika kifua. Ambaye tu unajua hiyo mali umewahi sikia mtu ambaye anasema niko na ngali kubwa ati alienda kusikwa akasikwa na ngali? Hakuna. Lakini wakati wewe mwenyewe uko na imani yako ndani ya moyo wako, uko na heshima ndani ya moyo wako, uko na unyenyekevu ndani ya moyo wako, hata ukifa unaenda na unyenyekevu wako. Tunaangalia vitu ambaye hatusaidii. Unasikia mimi niko na pesa, siwezi saidia huyu mtumishi wa Mungu. Usimsaidie. Mungu aliyemuita ako na uwezo. Mungu aliyemuita ako na uwezo wa kumulisha, wa kumnywesha kwa njia ya amani. Kama kikwazo chako ni wakati unaenda kumsaidia, usimsaidie. Wakati wewe ni mtumishi unasema hii kondoo imenisumbua sana, sitaki kuanzia leo niisaidie. Usiisaidie. Mungu aliiumba akiwa na sababu, na ako na uwezo wa kulisha hiyo kondoo bila wasiwasi. Tuangalie vitu za dunia, hazitusaidii. Mnapimana, unasema ile pesa niko nayo, wewe si walika yangu. Mungu akikutaka saa, akikusima saa, anakusima na hiyo pesa unaacha sikikuliwa na wengine. Kitabu cha Mhubiri alisema ya kwamba hajaiona mtu ambaye ametafuta mali yake akaikula yote. Hebu angalia leo Mungu akikuita. Angalia wakati tunalia Mungu atupatie maisha marefu. Wewe anakupatia maisha marefu ukafanye nini? Uwe akupatie maisha marefu uendelee na kudhihaki watu. Akupatie maisha marefu uendelee na kuua watu. Hebu jiulize hiyo swali. Ama anakupatia maisha marefu ni kwa sababu ya kulihubiri jina lake Mwenyezi Mungu. Hebu tujiangalie, tuangalie ni kwa nini tumekuwa na shida ambaye hasieleweki. Tumekuwa na shida mpaka shetani anapika ndalama yake akisema ni mapepo, na kumbe si mapepo. Shida ni sisi. Hatuna nafasi ndani ya mioyo yetu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hatuna nafasi ndani ya mioyo yetu ya kuambia Mungu asante kunipa watoto. Asante Mungu wa mbinguni kunipa chakula siku ya leo. Asante Mungu wa mbinguni kunanyesha na sinyeshewi. Mungu nakushukuru kwa sababu mimi nimesimama, mimi si mgonjwa. Mungu nakushukuru niko na miguu yangu yote. Hata kama ule ana miguu yake yote, Mungu amempatia, amemjalia njia nyingine ya kumpa amani. Wewe unamshukuru Mungu ukiwa wapi? Ama kila wakati ni manunguniko? Kila wakati ni manunguniko. Unaona umekanyanga injini kama ni yako. Injini yake Mwenyezi Mungu na itabaki kuwa ya Mwenyezi Mungu, na Mungu atajidhihirisha. Na ujumbe tutaendelea naye. Mungu wa mbinguni akawabariki. Amen and amen.